Ni mambo ya Agano la Kale. Hallelujah.
Amen.
Lakini fungu la kumi sio mambo ya Agano la Kale. Amen. Fungu la kumi ni kanuni ya kiungu. Tukasema ya kwamba ni njia ambayo Mungu ametupatia kama wanadamu ya kuweza kumtolea ama kumrudishia Mungu 10% ya mapato yetu.
Amen.
Na Mungu akiwakilishwa na pale mahali tunapopata mafundisho yetu ya kiroho. So pale mahali unapoita kanisani kwetu, hapo ndipo ambapo utapeleka fungu lako la kumi.
Amen.
Na katika siku ya leo, juzi tuliangalia ile Jumapili ingine, tuliangalia fungu la kumi kwa ujumla, origin yake na kadhalika. Leo nataka tuangalie sababu, reasons for tithing. Why should we give our tithes? Actually, the Bible doesn't talk of giving tithes. It talks about paying our tithes. Tunalipa fungu la kumi, tunalipa zaka. Kwa nini tutoe sadaka fungu la kumi? Why should we? Malaki 3:10. Malaki 3:10. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu anasema tulete zaka kamili ili kiwemo chakula ghalani. Kwa hivyo sababu ya kwanza tunapotoa fungu la kumi ni kwamba kuwe na chakula katika ghala. Chakula. Chakula cha nani? Ghala hili ni ghala gani? Ghala hili ni ghala la mbinguni. Hili ni ghala la Mungu. Hili ni ghala ambalo tunasema ya kwamba katika nyumba ya Bwana, katika hili ghala kiwemo chakula. Chakula cha kina nani? Hiki chakula kiwe ni chakula cha kusaidia maskini na wasiojiweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kanisa, kanisa lina jukumu. Kanisa lina jukumu la kusupport maskini.
Amen.
Zamani mtu alikuwa akipotea anapelekwa kanisani. Siku hizi akipotea anapelekwa polisi ama kwa chief ama msikitini.
Kwa msikitini.
Lakini by right hawa watu wanatakana wawe wanatunzwa kanisani.
Amen.
Na watakula nini pale kanisani? Maana hutawaambia wafunge throughout. Kwa hiyo as they are being taken care of by the church, hiki ndicho chakula ambacho watakuwa wanakula.
Amen.
I really appreciate the churches that have children's home where they take destitute children, they take the needy children, they take orphans na wanawatunza. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakiwatunza hivyo ni baraka kwa Mungu.
Amen.
Na wanatakana wale nini? Wale hiki chakula ambacho kinaletwa madhabahuni kwa ajili ya Bwana. Wanakula ile sehemu ya Bwana ambayo Bwana mwenyewe amejitengea. Akisema katika Leviticus 27:30, Ya kwamba fungu la kumi ni mali yangu, asema Bwana, nayo ni takatifu.
Amen.
Sasa yeye mwenyewe amepatia nani? Amepatia yule kuhani anayesimama katika madhabahu.
Amen.
Na huyu kuhani anatakana awatunze mayatima, awatunze maskini. Sasa shida ni the reason why we are not even taking those children nowadays, ama the needy, ni kwamba huyo mchungaji mwenyewe analala njaa. Kama pastor analala njaa, atasaidia mwingine kweli?
Mm-mm.
Ama mjui kama mchungaji anaweza lala njaa?
Mm.
Eh?
Yes.
Anaweza.
Mm.
Wewe analala njaa?
Hakuna.
Ha?
Ah ah.
Ah, hujui ama halali njaa? Haya. Halali njaa kwa sababu hujui ama una hakika?
Mambo usipotoa atalala njaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kuna swali nimengoja kama vile tungojavyo Kristo. Mtu apige simu tuaulize, mchungaji, na una sukari kweli? Pastor, leo utakula kweli?
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So hiki chakula kilikuwa kiliwe na maskini. Biblia katika kitabu cha Exodus 23, Exodus 23 verse 11, Biblia inasema hivi. Hii tunaenda polepole, tuna haraka. Lakini mwaka wa saba utaiacha nchi ipumzike na kutulia, hao maskini miongoni mwa watu wako wapate kula, na hicho watakachosaza wao wapate kula wanyama wa kondeni. Utafanya vivyo katika shamba lako la mizabibu au katika shamba lako la mizeituni. Maskini, maskini na wasiojiweza linatakana liwe ni jukumu la kanisa kuwaangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana maandiko hapa anasema ya kwamba katika mwaka wa saba walikuwa wakishavuna mwaka wa saba wanaacha lile shamba, lile shamba yale mazao yatakuwa pale, wale watu maskini wanakuja wanachukua. Hata sasa unatakana ukivuna mahindi yako unavuna, wale watu wanavuna, ama unavuna kama vile alivyofanya Boaz. Boaz alikuwa anavuna shambani kwake. Ruth akaambiwa na Naomi mama yake vyao, wewe utakuwa unaenda huku nyuma. Alipoonekana Boaz akamuuliza, ndio unatafuta? Akasema natafuta tu chakula. Akaambiwa watu wakipita, wewe fuata kule nyuma nyuma, na akawa anapata chakula.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maskini hapa ndio wamezungumziwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leviticus 19:10. Mambo ya Walawi 19:10. Wala usiyakusanye masazo ya mizabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyopukutika, uyaache kwa ajili ya maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale kwangu tuko na mkungu. Zile kungu wakati wake huwa nyingi sana. Naona watoto wanakuja wanachukua. Amen.
Amen.
Sasa mashambani mwetu hivyo ndivyo Bwana anasema ya kwamba walikuwa waachiwe wageni. Sasa hapa kanisani kukija mgeni anakaa wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Tukipata mgeni anakaa wapi? Ama tupate mtu anasema mimi sina makao, sina nyumba, mimi huku ni mgeni, sijapata kazi, anatakana akae wapi? Kanisani. Amen.
Amen.
Aleni ile matresi ya zamani. Hallelujah.
Amen.
Atakula nini? Zamani nimekwambia ya kwamba watu walikuwa wakitembea wanapelekwa kanisani. Sema jamani, nilikuwa nasafiri, labda nimeharibikiwa na gari, ama labda nilikuwa nasafiri kwa mguu, jua limekuchwa, anaambiwa anapelekwa kanisani. Kanisani kunatakana kuwe, kule kwetu kuna mbunge anaitwa Gonzirai. Sijaenda kwake, lakini inasemekana kwamba kwake nyumbani sufuria ya chai haitoki jikoni na mikate. Sijui mikate hupelekwa na gari. Yani everybody who goes to that place lazima anywe chai. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna vifurushi. Mtu akienda pale hata yani ukiwa na shida yako yoyote tu ile, ukitoka hapo unapewa kifurushi chako unaenda. Sijui ndani wako kuna unga kilo 2, sijui maharagwe kilo 1, sijui sukari kilo 1. Lakini ukifika kuna mifuko mifuko tu, ukifika ukishaongea na mbunge ukimaliza unapewa kamfuko kako. Juzi alikuja shuleni kwetu na baadaye akatuletea futari. Kaleta kigunia hivyo na tende. Na walimu waliitisha, akasema tunataka futari, wakaletewa kigunia kimoja. Hapo ndani sijui nasikia kuna vitu vingi tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana kula futari? Ama umeokoka? Au mnakula? Mimi sikula. Na si kwa sababu, lakini niliachia wale ambao wamefunga. Bwana asifiwe.
Amen.
So what are we saying? That huyu mgeni mpita njia amekuja kusalimia, ni atunzwe na kanisa.
Amen.
Lakini endapo kwa kanisa hakuna chakula atafanya nini? Ndio maana mpaka leo hii tukialika mgeni mpaka tuchange. Nani ataleta uto? Mimi nitaleta watati. Uto watati. Mimi nitaleta sukari robo. Na si, hata si robo. Sukari ya wakia. Mwingine anasema mimi nitaleta dania moja. Mwingine hoho.
Mwingine kitunguu.
Kwa nini? Kwa sababu hapa katika gala hakuna kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
But we are not supposed to be contributing for visitors. Gala linatakana liwe na chakula ili mgeni akija, yani siwe ni issue. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia hapa tunataka nyama kilo 1 lakini mpaka ichangiwe. Ambapo mimi na mama mchungaji na Victor tutatoa robo. Mama Nicole naye na watoto wake na familia yake na jirani yao watatoa robo. Yaani kanisa nzima iguse guse nyama kilo 1, lakini kila mtu apate kisehemu. Roho ya ushindani. Hallelujah.
Amen.
Nasikia mtu ananyosha mkono. Mchungaji, maharagwe kiasi gani? Kilo 1. Basi sisi wawili tutatoa robo. Kwa nini watu wawili watoe robo? Kwa sababu katika lile gala hakuna maharagwe. Yangekuwepo watu wasingetoa haya maharagwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wapendwa tulikuwa tunachanga 300. Chakula cha 300 kanisa nzima. Si hapa lakini. Oh, nakumbushwa si hapa. Hallelujah.
Amen.
Yaani mgeni anakuja, tuna mgeni. Budget ya chakula ni shilingi 300. Hiyo 300 watu wanachanga. Nasikia pastor, mimi 30. Mwingine ukiona atakayesema mimi 50 anapigiwa makofi. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Na mimi nina tamanio moyoni mwangu ya kwamba Mungu atubariki kiasi kwamba tunaposema ya kwamba tutakuwa na mgeni na budget ni 3,000, waambiwe mchungaji achana na hiyo story.
Amen.
Move to the next agenda.
Mm. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunakuja? Ah, tumefika.
Amen.
Ah, tumefika.
Amen.
Sasa hatusumbuki tena na ile mambo ya kuwa crate ya soda, tunataka crate ya soda. Sasa unasikia mmoja sema nitatoa chupa mbili. Kama saa hii tunataka tuwe na mkutano wa vijana. Na tukiweka Sunday watakuwa wamechoka. Tunataka tuje hapa asubuhi Jumamosi. Watakunywa Roho Mtakatifu. Watakula neno peke yake. Ni wale. Amen.
Amen.
Sasa wale tena wale vizuri kama vijana. Yaani itakuwa ni kama ni outing. Sasa wote tayarisha mtoto wako anaenda outing. Amen.
Amen.
Sasa akija outing hapa tutakuja wasikie mahubiri hapa, wacheze hapa, yani watakuja, yani it will be a retreat.
Amen. Amen.
During that retreat therefore, na bado nafikiria we may have it here or at the beach.
Amen.
Bado ninaipanga sana kwa kichwa. So kama tunaenda huko tutataka soda kreti moja. Ndio sikia ya kwamba Hope anasema mimi nitatoa chupa moja. Becky anasema mimi na Amos tutatoa chupa moja. Soda. Si mkitoa sema nitatoa hiyo crate. Alafu tuangalie mambo mengine.
Amen.
Sema tutawapikia pilau, ile pilau itapikwa huku tufanye kubeba. Mmoja aseme hiyo pilau ni kilo ngapi? Ah, kama kilo 5 hivi. Oh, hiyo nitasimamia. Kwa sababu anajua kwamba pilau mchele kilo 5 unapikwa na nyama kilo 6. Oh, 3. Nyama kilo 3. Amen.
Amen.
Ama mwataka ile pilau ya Njeri? Ya Njeri ni gani?
Haina nyama.
Ya waru. Na karo. Hiyo ni pilau kweli? Huo ni mchele wa rangi. Hallelujah.
Amen.
So the tithe was supposed to provide food for the guests, for the passers-by, and for the poor.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Deuteronomy 15:11. Kumbukumbu la Torati 15:11. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele, ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo mhitaji wako maskini wako katika nchi yako.
Amen.
Ndio maana huwa nakwambia wewe ni tajiri. Amen.
Amen.
Wewe ni tajiri. Kwa nini wewe ni tajiri? Hebu tusomee hayo maandiko sasa taratibu. Pole pole tusomewe kwa Kiswahili. Kwa kuwa
Deuteronomy 11:15-11. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele, ndipo ninakuamuru na kukwambia.
Hebu anza tena.
Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
Maskini hawatakoma katika nchi milele. Yaani kwa kivyovyote vile watakuwepo. Amen.
Amen.
Even when everybody becomes successful, kutakuwa na maskini.
Ndipo ninakuamuru na kukwambia.
Ngoja. Anaamuru nani?
Mimi.
Eh?
Mimi.
Hili neno linaongea na nani?
Amina.
Anasema ndipo ninakuamuru na kukuambia,
Na kukwambia. Mfumbulie kwa kweli
mfumbulie kwa kweli. Open your hand.
mkono wako nduguyo mhitaji wako,
Nduguyo mhitaji wako, ndugu yako aliye na mahitaji. Your brother, your sister who is in need, mfungulie mkono wako. Kuonyesha wewe you are not. Hallelujah.
Amen.
Maskini wako.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukiwa maskini unaweza kuwa na maskini wako.
Mm.
Twendeni taratibu.
Mm.
Kama wewe ni maskini, maana hapa maandiko yanasema ya kwamba usimfungie mkono maskini wako. Maskini wako ni nani? The person who is in need around you. Yule mtu ambaye ni mhitaji katika maeneo yako. Pale kwako hapakosi mtu ambaye anahitaji, labda jirani wa karibu ama wa mbali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa. 35. Wakaweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. 36. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. 37. Alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume.
Bwana asifiwe. Kanisa kubwa kuliko hili, kanisa lililokuwa na watu waliokoka siku moja, watu 3,000, na tayari kulikuwa na watu wengine 120. Na hili kanisa maandiko yanasema kwamba lilikuwa likiongezeka kila siku kwa wale watu waliokuwa wanaokoka. Lakini maandiko yanasema tena ya kwamba hakukuwa na yeyote aliyekuwa na mahitaji. Kwa nini? Kwa sababu watu walileta vitu madhabahuni wakaviweka miguuni pa mitume na vikawa vinagawiwa kila mtu kulingana na haja aliyokuwa nayo. Kwa hivyo aliyehitaji sukari alipewa, aliyehitaji unga alipewa, aliyehitaji kiberiti alipewa. Yaani kanisani palikuwa ni mahali pa abundance.
Amen.
Ulikuwa ukitoka kanisani, umemaliza ibada, ukitoka, ndio niwaambia ya kwamba pale kunatakana pawe na kikapu kikubwa kijazwe vitu, ama tuweke mabox ya foodstuff, ya other items, lingine iwekwe kama ni sabuni, steel wire, nini nyingine. Yes, ni sabuni ya kujipaka. Basi pale pengine pawe na foodstuffs, maharagwe, mchele, ngano, nini nini, ziwekwe pale. Mtu akitoka kwa ibada anapita pale, mimi sina sabuni ya kuoga, anakuja naangalia, na sabuni zamani ilikuwa inaitwa Rexona, bado iko? Siku hizi ni sabuni gani?
Sawa.
Geisha, Fa, Sawa, Sunlight, Imperial Leather zinawekwa pale, white wash, panga, Ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila mtu ana brandi yake hapa. Amen.
Amen.
Sasa wewe unaenda unasema mimi huwa naoga na Geisha ile ya charcoal, ile black, kama iko unachukua. Yule wa kuoga na Ushindi asiseme leo mimi nami nataka kuoga na Faa, achukue Ushindi wake aende ajishindie huko nyumbani. Yule ambaye hana sukari lakini ni mtu yuko peke yake, kwa mfano sasa ukiwa peke yako sukari kilo 2 ya nini? Sitayeyuka bure. Unachukua nusu ama robo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unaachia wale wengine. Mwingine naye anakuja na, yani kanisa lilikuwa na usingejua. Maandiko yanasema kwamba hakuna mtu aliyechukulia kitu chake kama mali yake mwenyewe. Ulikuwa huwezi jua maskini yupi na tajiri ni yupi. Ndio maana tukaleta uniform shuleni. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi jua mtoto maskini ni yupi na tajiri ni yupi. Haleluya.
Amen.
Na kuna shule zingine ni nzuri tu.
Hata ukipelekwa na gari inabaki nje, pale ndani unaingia kwa mguu.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Hapo ni game draw. Sasa wale watoto ambao wakati wa chai they are burning na wale ambao they are not burning, utajulia huko tu kwa chai. Na shule zingine zilipiga marufuku vyakula vya kutoka nje. Kuna kununua vitu kwa kantini. Ili kama ni kubani na kunywa uji nyote kama wafungwa. Wafungwa ama wagonjwa. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the church, because the church had provision, it was an equalizer. Everybody who had any need alikuwa anasaidika pale kanisa. Tarudi pale pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor mwenyewe kiwi alipesana nayo mioyo yao.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe utaipata wapi? Haleluya.
Amen.
Kuku anamuona kwa zinaitwanga grill.
Mm.
Zinaitwa nini zile zinazungusha kuku hivi? Anaiva golden brown. Zamani tukiwa wadogo tulikuwa tunasema unajua ukiwa mdogo unaona maisha, yani you speak things that are not even reality. Tulikuwa tunaambiana na brother yangu tubebe sima ambayo haina kitoweo. Tunaenda mahali kuna chomwa nyama, hiyo hiyo harufu. Unamenya tonge unakula na hiyo harufu. Is it possible? Sasa pasta wako mwenyewe anagongana na watu town akiangalia nyama choma. Mpaka anagongana na vigingi vya stima. Kutakuwako hapo. Lakini maandiko yanasema kwamba, na tumepewa mfano, bwana mmoja akauza shamba lake akaleta kila kitu hapa. Na hii ndio ikachochea Anania na Safira nao wakauza shamba wakaleta, lakini wakaleta kidogo. Lakini kila kitu kilikuwa, watu walikuwa wakiuza vitu vyao wanaleta. Wako wapi watu leo ambao watasema ya kwamba hapa kanisani kuwe na provision? Unajua shida nini? Shida ni kwamba si kwamba hatuna.
Mm.
Shida ni ubinafsi. Ubinafsi ni nini? Ubinafsi ni ile kujiona wewe bora kuliko wale wengine. Amen.
Amen.
Alafu kuna uchoyo. Uchoyo ni ile hali ya kujiona. Did you know that poverty is not even a phenomenon? Poverty is a psychological problem. Umaskini uko kwa akili. Kuna watu wana roho ya umaskini. Wao wenyewe si maskini, lakini ana roho ya umaskini. Kwa nini? Akijiona yeye hana siku zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukitoka hapa una relatives Nairobi?
Mm.
Wewe unawatembelea?
Mara moja moja.
Ukienda unawabebea nini?
Vitu vya shamba.
Vitu vya shamba.
Mm.
Huku kuna nazi. Nazi kule ni halua.
Yes.
Ukitoka kule shambani, si ubebe mkunde, beba mchunga.
Mm.
Huku unanunuliwa kwa pesa. Lakini wewe moyo wako, kwa sababu moyo wako una roho ya umaskini, unasema huna. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu anaoa hapa, wewe unasema huna. Ukiwekwa kwa WhatsApp group una left, maana unasema huna. Si ujitokeze siku hiyo useme kunahitajika maji, nitateka hayo maji. Sina pesa ya kuchanga, lakini kazi naweza nikafanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukaambia watu Jumapili tulete sukari na sabuni na majani na unga, na utasikia wengine nasema mimi mwenyewe nami nataka kusaidiwa. Wewe.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wale watu hakukuwa na yeyote aliyekuwa na mahitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu people brought. Wacha nisome mstari mwingine hapa. Warumi 15:26. Biblia inasema maana Imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini. Walifurahia, wakachanga kwa ajili ya maskini. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Mithali 19:11 nasema, amhurumiaye maskini amkopesha Bwana, naye atamlipa kwa wakati. Ni 11:19 ama ni 19:11? Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Proverbs 19. Hawa maskini wana baraka zetu.
1917.
19:17, thank you. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo fungu la kumi linatakana liletwe ama litolewe, kuwe na chakula katika ghala. Chakula hiki kisupport maskini. Chakula hiki kisupport wageni. Chakula hiki kisupport mpita njia. Chakula hiki kisupport watu walio na mahitaji, ili kiwemo chakula katika ghala. Swali tena, hili ghala lina nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Lina kitu hili leo?
Mm-mm.
Ni kweli?
Mm.
Because we don't tithe. Na fungu la kumi naweza sema ni kitu rahisi, because ni 10% ya kile umepata. Umetengeneza sabuni zako za maji, chupa zako 20. Kila chupa baada ya kutoa ile gharama, faida yako ni shilingi 5. Amen.
Amen.
Hizo tano tano 20 ni 100. Ile 100 ndio unatoa fungu la kumi. Sizo chupa zote 20, si kuna capital yako.
Mm.
Faida. Ndio maana Biblia inasema maongeo, yani ongezeko. Kuwe na capital. Lakini ile faida, umefungua duka, umeuza, umefanya stock taking, umegundua ya kwamba faida yako huo mwezi ni shilingi 5,000. 500 ndio fungu la kumi.
Amen.
Oh, ndizo hizo. Moja kila siku. No. Maana ni shilingi 10. Weekend hakuna. Kula ngumu anapewa sijui ngumu za shule. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Na nikazoea hata siku hizi nampatia 200. 200. Nilizoea hiyo ndio system. So when you are given that 200 shillings, kuna fare na umepewa pocket money ya shilingi 200. 20 ni ya Bwana. Fungu la kumi. Hiyo 20, yani 20 peke yake. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atasema hai kwa sababu siku hizi naweza mpa pesa. Lakini zamani nilikuwa natuma tu 200. Tena hiyo kupitia kwa clerk. Napigia clerk na kutumia 200 ya Caleb. Oh, ya, sawa. Anawekewa. Akifika hapo anapewa 10 10. Na kumewekwa jedwali. Akichukua 20 inaandikwa ni 20. Zikiisha napigiwa simu. Wakati mwingine tulikuwa tunalipa kantini, na tunapigiwa simu. Caleb amebakisha 20. Hey. Hallelujah.
Amen.
So tithe Should not be something that you be struggling with. Ukipata 10,000 zako moja peke yake. Yaani imagine 10,000 unahesabu 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10, lakini moja tu. Si hesabu ikifika 10 hata kama moja unachomoa unaweka kando. Alafu unahesabu tena 1, 2, 3, ikifika 10 unachomoa. Ama shida ni vile zinapita kwa account moja kwa moja. Hallelujah.
Amen.
Lakini ikishakuingia hata inakuwa haina shida.
Mm.
Kila kanisa linatakana liwe liko self reliant kupitia kwa fungu la 10 linalotolewa na wale washirika.
Amen.
Kuna wale watoto hupewa pocket money wa primary ya 100 kwa wiki. Hapo kuna kakumi. 10 tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna sisi sasa. Mara umeitwa semina, mara umeenda mkutano, kuna allowance.
Mm.
Unatakana uwe unaenda. Kama hujiamini, beba bahasha yako.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hizi mambo ni mazuri, kuna till. Amen.
Amen.
Mimi tithe yangu natumanga na till. Niko nayo hapa, till ya askofu wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Zikiingia hivi unatuma. Unamalizana na hiyo. Hilo fungu la 10 hata ukiibana, hiyo haitakumalizia shida. Hata usipotoa, sio kwamba shida zitaisha. Alafu ukiitoa hiyo, wajua unaweza sikia kama hapa, lakini ukweli ni kwamba saa ingine hata you don't even notice the difference. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kuna vitu unafanya alafu unaona kama ni economy ndio uchumi, ni kama uchumi wako huo mwezi umedestabilize, umetingishika, lakini with time unaona tu maisha ni vile vile. Na mwezi ule ambao utasema sitoi, itakuwa hivyo na zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ya kwanza, kiwemo chakula katika ghala. Cha nani? A. Hiyo ni A. Kuna B na kuna C. Jumapili ijayo tutaangalia mtu mwingine ambaye anatakana hiki chakula kimsaidie. One, maskini na mpita njia asiyejiweza. Hao ni watu wawili tofauti, asiyejiweza na maskini. Do we have a difference? Is there a difference between the poor and the needy? Jamani, si mtusaidie, maskini na asiyejiweza. Na muhitaji. Kuna tofauti? Waswahili mtusaidie. Tofauti ni nini?
Mm. Sijui hapo, sijui tofauti ni nini.
Haya. Tofauti ya the poor and the needy ni nini?
Mhitaji ni yule anahitaji jambo wakati huu.
Eh?
Mhitaji anaweza asiwe maskini au anahitaji.
Mhitaji ni yule anahitaji kitu kwa wakati huu, lakini sio maskini.
Lakini maskini yule hana kabisa.
Mm.
Kwa hivyo muhitaji ni yule ambaye anahitaji. Saa hii inaweza kuwa anahitaji sukari. Amen.
Mm.
I'm needy. Nahitaji sukari. Saa hii sina.
Lakini si maskini.